Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Wakazi wa kitongoji cha Mahamba wamesimamisha msafara wa mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga uliokuwa ukielekea katika kijiji cha Lwela kwa lengo la kuomba msaada wa ukarabati wa madarasa ya shule ya msingi Mchuchuma inayohudumia vitongoji vitatu. Mbunge huyo aliwasili katika shule hiyo na kuangalia madarasa hayo na kuzungumza na wakazi hao.
Wakati tunapita kama ambavyo umeona wananchi wametusimamisha pale njiani, baada ya kuwasikiliza tumefika hapa shuleni na changamoto walizozizungumzia ni kutokamilika kwa majengo madarasa yale mawili kama ambavyo tumeshuhudia na kama tunavyoyaona madarasa yale yamejengwa kwa nguvu za wananchi wa eneo hili, na hii imetokana kwamba wanafunzi wa eneo hili walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kwenye makao makuu ya vijiji vyao kwa ajili ya kupata elimu. Kwa ilikuwa ni mbali. Kwa hiyo wazazi wakaamua waanzishe hii shule. Kwa hiyo tumeona changamoto ambazo tumezishuhudia. Kimsingi ni changamoto ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi haraka, lakini kwa kuwa mwaka huu serikali imetenga fedha nyingi kwa ajili ya kufanya ufumbuzi wa changamoto kama hizi, kukamilisha maboma ya shule ya msingi, basi nitakwenda kuwasiliana na mkurugenzi kuhakikisha kwamba hawa nao wanapewa kipaumbele katika kukarabatiwa majengo haya madarasa. 46. Mlioko leo mmefika wangapi? 22. Kwa nusu ya darasa hawapo darasani. Huwa mna utaratibu gani mwenyekiti wa kuongea na wazazi kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao wanafika shule?
Tatizo tunawapatia wale watoto watoro, watu tunawaleta hapa shuleni, wanaletea wazazi wao.
Hao wanaishi mbali sana.
Maanake kuna vitongoji vitatu, wengine kutoka Idusi, wengine ndani ya kitongoji cha Malamba, wengine ndani ya kitongoji cha Kilusi. Kwa hiyo kila mwenyekiti anapewa wale watu waliokuwa hawajafika shuleni. Kwa hiyo mwenyekiti wao anawapatia, mwenyekiti wa Idusi anapatia watoto wa Idusi, mwenyekiti wa Kilusi anapatia watoto wa Kilusi, na mwenyekiti wa Malamba anapatia watoto wa Malamba.
Na tumeona hapa tunaambiwa na mwalimu hawa darasa la saba ambao wana mtihani. Darasa lina wanafunzi 46, lakini darasani tumekuta wanafunzi 22. Na huu ni mwezi wa saba, wanakaribia kwenda kwenye mtihani. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo linahitaji sisi viongozi tuweze kukaa na wazazi, kuwaelimisha, waweze kuwahamasisha wanafunzi wao hawa watoto waweze kuhudhuria masomo, sababu kupata elimu ni haki ya kila mtoto.
Wazazi wenyewe tu kufuatilia maendeleo. Hii tatizo la utoro kwa kweli tumefuatilia mpaka sasa hizi hadi unaweza ukapeana lawama hadi mwenyekiti wa shule, maanake yeye ndio mfuatiliaji, kiongozi mfuatiliaji, kwamba kufuatilia kata ya nani ya Ngomang'ombe anaenda kwenye baraza la kata, kwenda nani Ruiro anakwenda.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.